Isipokuwa tu pamoja na maji niliyoelekeza, hawa majini hatuwaachi, lazima tuwaandame na madawa. Kuna kidonge kinaitwa kidonge cheusi. Naomba kidonge cheusi hicho cha dhihabu. Kidonge hiki cheusi, basi ngoja nikusaidie hapo, nafikiri mnanisikia. Kuna kidonge kinaitwa adhihabu rijiza shaitani. Ngoja nikubebee hapa, nikupe faida, nikubebee nikupe faida. Na vidonge vya aina mbili. Hichi kidonge ni kwa ajili ya kuondosha uchawi mweusi. Hichi kidonge ukikinywa tumbo linaweza likanyonga, ukaendesha au ukatapika au jasho. Hasa mtu mwenye uchawi utamwonea huruma, lakini mtu kama hana saini hizo za uchawi, basi hapati feedback yoyote, hapati action yoyote. Na vidonge hivi unakunywa kimoja kila baada ya siku 3. Ni kidonge muhimu kwa ajili ya kuflashi mambo ya kichawi. Pata kidonge chako. Lakini pia kuna vidonge vingine. Hichi unakunywa kimoja kila baada ya siku 3, lakini hivi unakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Bei ya hii ipo juu kidogo kuliko hii. Popote uliposibiwa na maibilisi kuyafukuza, kuyashambulia, nitakushauri tumia dawa zifuatazo. Chukua vidonge viwili hivi pamoja na dawa mbili hizi. Hii utafukiza kwenye makaa ya moto, inaitwa ibtalu sihir, kwa yule ambaye majini wake vimeo wagumu kutoka, hawasikii visomo, atumie dawa hii. Hizi mbili, iwe jini Maimuna, iwe Mahaba, iwe Ashiq, biidhnillah zitamnyoosha. Alafu mafusho yake yawe makali sana, ibtalu sihir, pamoja na fusho jipya la jini Mahaba, riha tayyiba, fusho zuri. Atumie dawa hizi hapa. Hizi akizitumia biidhnillahil karim atapata uzima.